Habari ya siku mingi.
Ah, poa sana.
Aki si unakaa poa.
Hata wewe unakaa fiti.
Hebu zunguka nikuone. Who that?
Unapenda kunichocha sana wewe.
Na si ni ukweli unakaa poa. Si uone unakaa poa.
Hata wewe unakaa fiti.
Umejiangalia kwa kioo, I mean, pretty face.
Oh, please.
The girl with no makeup and still rocking.
Ay, ah, unajua awe usienjoy simu yangu.
Hii simu gani uko nayo?
Unajua ilianguka siku ya bash.
Come on, kwani difference gani?
Ah, tuko ligi moja tu. And by the way, hizi nails zako zinaua.
Aha.
Hizi sasa ulikuwa na do ngapi?
45?
Walai. Cheap aje na venye najua unapenda class.
Come on. 4500 ni cheap. Uko na hiyo pesa?
Ni cheap kwako considering venye mna pesa.
Well, saa zingine mtu anachagua tu kufanya kitu affordable.
Ulienda salon gani?
Ah, kwa Rosie.
Ah, sawa, hata mimi ndaenda tu hapo. Unaona venye zangu zinakaa fine.
Tengeza makucha, kuwa dem siku moja. I mean.
Oh please, sawa ndatengeneza. I'll do makeup uachange kushinda ukiniambia.
Lakini you still look good.
Oh, oh. Thank you. And by the way, habari za masiku mingi?
Otherwise, niko poa? Kabisa, si unaona tu niko sawa.
Eh, unakaa
Niko sawa. Hata nimetoka tu kutembea huko.
kutembea? Wewe unatembea?
Unajua vile kuna zile healthy walks. Like wazee nimekaa kwa nyumba sana, let me Pole pole.
Ehe. Exercise. Hey! Una keep fit sasa wewe.
Hizo tu. Siwezi work out. I mean, look at me going to the gym. Why would I?
You're too pretty for gym. Anyway.
Stop.
Alafu sasa wewe na ule shemu wako mnaendeleaje?
Tuko sawa?
Uko sure? Hiyo expression umenipea before niambie mko sawa, si naishuku.
Okay, tumekuwa na issues kiasi kiasi, lakini we good. Unajua kama tu relationship yoyote. Can fight, argue, but tuko poa.
Sweetheart, nilikuambia uachane na huyo jamaa. Tafuta mtu wa class yako, mtu anakuprovidea. How can you be even providing for a man? Wewe ushaisikia wapi hiyo?
Lakini sinampenda na I'm elevating him to get to where I am.
Ah,
I mean, tutakuwa tu sawa.
my friend, kuna uhondo zinaendanga around that uki elevate mwanaume afike hapo apate pesa, he'll definitely look for another chick. That man is not your type. Tafuta mtu we, mtu amejiweza.
Nampenda. That is it. I love him.
Oh, please, have you seen his taste of fashion?
He's changed. Ama hujamuona of late. Wacha kucheka. Why would you even laugh about that?
Huyo mjamaa wako ni fala.
Come on, usiseme hivyo.
And you're too pretty for him. Ah, wewe uko ligi ingine, yeye yako ligi ingine. Sasa fanya hivi sweetheart, tafuta mtu mwingine.
I don't see a reason why I'd look for another man if I actually love him. Unajua it's true love. I genuinely love him.
Eh, na ule mjamaa mwingine mwenye niliona na yeye siku ya bashi yangu.
And bad news. Don't open that chapter. Sealed.
Ai, huyo mjamaa sasa ndo ligi yako.
Hapana.
Wewe tafuta dark skin, sasa light skin atakutetea. Imagine mtembe hivi kwa barabara. Na venye
Okay, si funny lakini no, don't, don't.
Let me finish my demonstration. No, let me finish. Imagine na venye ni mrefu hivyo, light skin, mnatembea hivi. Alafu kimjamaa kianduthi kikusukume. Imagine kikusukume.
Okay, hii story si funny.
Ule kijana atakutetea ama atakimbia akipiga nduru kama wewe?
Na si atanitetea, Shema atanitetea.
Aje, how sure? Has something like that ever happened to you?
No, but if it does, I know he'll defend me.
It might. No, it might, but you mjamaa wako ni msofti. Slay Queen, si niliona hata amepost picha juzi ati amekaranga nywele. Aje. Sweetheart, where in this world have you seen or heard a man doing chemical on his hair?
Come on, it's just chemical. Come on, anakaa poa.
Wewe ndio ulimdanganya hivyo?
Come on, it looks good. I mean, acha nikuonyeshe hata some snaps we took. It really looks good. Check it.
Okay, poa, wewe ndio ulimdanganya naka vizuri.
We look good. Kamati ya roho chafu ni kina nyinyi, mnangoja tuachane tu. We look good. Have you seen, cheki kwanza height ya Shem.
Sweetheart,
The hugs. Oh my God.
haikai vizuri.
Oh my God.
Wewe ndio unakaa vizuri kwa hizo picha peke yako. Sweetheart, wacha nikuambie. Hivi ndio kuko. Kwa hii maisha you're not supposed to date someone who cannot sustain you. Niambie, we mamako angedate babako kama angekuwa na pesa?
Si wali hustle pamoja anyway.
No. No, reason with me. Lazima kuwa alikuwa na do yake ndio akakubali kumuoa. Sikia, huyu Shem is fully dependent on you. You clothe him, you house him, you provide food for him. Si unaendanga hadi kumfanyia shopping. You provide everything for him.
Salon hiyo salon kukaranga nywele najua bado ni wewe ulimpeleka. Kila kitu, hata hizo nguo zenye najua amevaa hapo si ni wewe umemnunulia.
Yep.
Why should you do such? In this life, madem ndo wanafaa wafanyiwe hizo vitu zote. Wewe ndo unafaa ulishwe, you need your fancy lifestyle. Sawa sweetheart, usikuwa una deal na mtu kama huyu. Hebu anza kutumia akili sahi by the way. Huyu kijana anakutumia, anakutumia. He's using you. You should go sleep over it, think about it, and you'll give me your feedback.
Sawa, I'll think about it.
And by the way, you need to take me to your nail parlor. Hizo makucha zinakaa fiti, ziko on point.
Unajua ubaya wako, we make plans, you disappear on me. Unakumbuka last time tulikuwa tuende swimo?
Ah, sweetheart, nika shughuli ilini.
Alafu the other time nilikuwa nikupeleke tuchome nyama.
Hai, hapo kwa nyama, we must think about it. Hiyo lazima tufanye.
So saizi unataka kurudi. You bail out on me kila time, kila time. So hata hii story ya nails, nangoja mpaka siku nitakuona tu kwa mlango tap, ndio nitajua bas.
Hapana.
She's here.
Sawa, I'll definitely call you. I'll call you. Sawa. Takupigia.
I'll be waiting. Na ukikosa
Debbie, mambo
Poa.
sasa,
Debbie, yeah, I'll see you some other time.
wow.
Cheza kama wewe. Bye.
Safe. Safe. Sema niko poa.
ukoaje? Eh, manze nimetoka huku home, nimekuja kutafuta na sijakupata.
Kwani unanitafuta?
Tunafaa kuongea
Juu ya?
about what happened last time. Acha kujifanya ujui. Eh, nimekam kukuambia pole. Okay, that was not what was to happen. I don't okay, sijui ni nini happened that night, by the way.
I also don't know what happened that night. One moment nimekaa tu chini, I'm partying very happy na dance. The next moment I'm waking up naked beside you. Hebu niambie, first of all, you took advantage of me.
But are you say
You did. I was so drunk I couldn't even hata I can't remember anything. The only thing that keeps haunting me is waking up beside my boyfriend's best friend.
Debbie, are you even listening to yourself?
Unajua vile story kwanza imeniletea mashida. Do you know how much you fought with Shem because of that? Na we ni beshte yake. You took advantage of me.
Okay, that's not
You need to accept that.
hapa si blame game. Are you even listening to yourself? Manze unasema I took advantage of you.
You did.
I was also drunk. Mi hata sikujua what was happening.
So how did you end up together? Ama una science ya kuexplain hiyo?
Mi sijui mimi okay, we were partying. And the last time I remember tulikuwa tunapanda na Suzy kwa stairs. Alafu now you're telling me I took advantage of you. How?
So what explanation gani tunaweza peana? I was there partying, you were there partying, we wake up naked together.
Okay,
Hmm? Science. What happened? Ni miracle, ni magic, ni uchawi.
okay, hii si story na blame game. Hii si story na blame game, Debbie. Tunafaa kukuja into an agreement na unafaa kuapologize pia.
Why should I apologize?
Si mistake yangu.
So ni makosa yangu sasa?
Okay, hapa si
Ni makosa yangu I woke up beside you.
hii si makosa ya mtu.
How do I not know kama wewe ndio ulikuwa na plan na msee unileweshe ama labda tu unataka nikosane na Shem?
How?
Why would it not happen? I mean, ni men, ni wanaume.
Shem ni best yangu. Shem ni Debbie.
Nitajua aje?
Shem ni best yangu. Tumelelewa na yeye.
How will I not? How sure am I it wasn't your plan?
I was drunk that night.
Well, me too, if you don't remember, I was drunk.
So hapa hakuna story na blame game basi. Juu kama ni kublamiana, I can say naweza kusue by the way. Ilikuwa ni keja ya beshte yako. Suzy si ni beshte yako?
Oh, unaweza nisue.
Na si ndio? Si Suzy ni beshte yako? Ilikuwa kwa nyumba yake.
Ebu rudia statement, unaweza nisue.
Hey, I can sue you by the way.
Unajua nilinyamazia story hata kufikia wazazi wangu. Now you can sue me. Ebu niangalie, no, you can sue me. Now you, niangalie, you can sue me now.
See, you were saying I took advantage of you. Are you wewe unajisikiza kenye unasema hata?
Yes, you took advantage of me. As far as I'm concerned, you took advantage of me. Shem was your friend, you know I was his girlfriend. You've been knowing we're dating for all that long, and then you did this.
Wewe pia wewe si ulikuwa unajua pia mimi ni Shem ni beshte yangu.
I wasn't in my right mind. I didn't even know it was you sleeping next to me.
Oh, juu okay, juu mimi nilikuwa sober tukifanya hivyo, si ndio?
Hata sikumbuki events za hiyo siku. Una hata at least unakumbuka something happened. I couldn't even remember. I just accepted, considering the fact that I was found naked beside you.
Mimi nimekuambia Debbie, will you even listen to me for once?
Why would I listen when you keep blaming it on me? First of all, umekuja hapo ukasema oh, nimekuja ku apologize, oh sijui Debbie, oh sijui nini nini. Hii ni apology. This is how you apologize.
Debbie, si at least usikize. Si you calm down. Mbona unapenda kugombana hivi?
Usikize for once manze. I regret. Manze na regret kenye ili happen between us. It affect ubeshte yangu na Shem.
Wewe nikuulize, unadhani relationship yangu iko aje? 6 years down the drain. Shem hata he can't even, najua the way he looks at me, still thinks about it, eh? Hata saizi nimetoka kwa naye, sijui akienda sijui wapi huko. Imagine tena mtu akienda kumwambia, "Oh, ni mwa Debbie na Sean." What do you think will happen?
Debbie, si nitamuexplainia.
Cheki. Explanation zako or whatever you want to do, sitaki kusikia. I want you to listen to me and listen well. Eh? From this day nataka tu disappear kwa maisha yangu tafadhali kabisa. I don't want to see you. Hata sitaki kusikia hata kiharufu kinanikumbusha wewe. Unasikia? Nothing. I just want to ni delete to your night na everything that happened. Just stay away from me. Tafadhali. Just leave me alone.
So that is it.
Just I don't even know you. Who are you again? Just stay out of my life and I'll stay out of your lane. Kabisa, achana na mimi. Just leave me alone.